Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Eagle Ezra cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kuna jambo ambalo limeweza kutendeka jioni ya leo. William Ruto amesalimu amri baada ya maandamano ya siku nzima ya kutaka bei ya mafuta iweze kupunguzwa. William Ruto na utawala wake wamesalimu amri baada ya matatu sekta kuondoa magari yao barabarani mpaka siku ambayo bei ya mafuta itashuka. Kumbuka kwamba mapema siku ya Jumatatu tarehe 18 walisema, tarehe 18 mwezi wa 5, matatu sekta ilisema kwamba wao wataendelea na mgomo na wataendelea na maandamano mpaka siku ambayo bei ya mafuta itateremshwa. Sasa William Ruto ambaye alikuwa ametoroka kutoka kwa taifa letu la Kenya akaelekea Azerbaijan, amelazimika akaitisha mkutano wa dharura kupitia kwa njia ya kompyuta, ukipenda Zoom meeting, na kuagiza viongozi, mawaziri wakiongozwa na Kithure Kindiki waketi chini watafute suluhu. Na ninakuambia kwamba the only language ambayo huu utawala unaelewa ni maandamano, na wala sio kuweza kuwaambia kwamba punguza. Tumepiga kelele mpaka tumechoka, maandamano peke yake. Kindly subscribe na ulike video.
Leo tumekuwa na mkutano kwa njia ya kompyuta na rais ametupatia mwongozo vile tunapaswa kufanya. Mimi nimekuwa pale, rais ako ng'ambo alikuwa pale. Hiyo kwanza ndio imenichelewesha. Mawaziri wote ambao wanahusika, waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa uchukuzi na waziri wa usalama wa taifa. Na tumesema ya kwamba leo saa 10 hao mawaziri ambao nimetaja wakutane na washikadau wote katika hiyo sekta ya uchukuzi na sekta ya mafuta, matatu owners, industry people, leo wakutane pale katika wizara ya uchukuzi. Lakini waziri wa hazina ya taifa akuwe pale, waziri wa uchukuzi akuwe pale, waziri wa usalama wa taifa akuwe pale, na waziri wa kawi akuwe pale. Tuzungumze, tuone ni lipi tunaweza fanya zaidi ya ile ambayo tumefanya ili tudhibiti hiyo bei isiumize wananchi. Okay. So it is unpatriotic for any person because of political interest to incite the people of Kenya and tell them that they can sabotage the economy of Kenya.
As we speak, kuna mkutano ambao unaendelea kati ya Murkomen, kati ya waziri wa pesa na waziri wa kawi na waziri wa transport na Kindiki, ili na matatu sekta, ili kutafuta suluhu la mgomo wa wahudumu wa magari na Wakenya vile vile. What I'm asking or what I'm advising this matatu sector officials, msiende pale muhongwe alafu museme kwamba mgomo umeisha, eti kwamba serikali itaenda kutatua. Hawawezi wakatatua. Let the pressure increase so that they can act. Iwapo mtafanya makosa muweze kuondoa ama muweze kumaliza mgomo wenu, hii serikali haitaweza kutusaidia. Kumbuka kwamba kuna mkutano ambao unaendelea upande wa Kawi House right now as we speak. Matatu sector pamoja na viongozi wa serikali, mawaziri ambao nimekutajia, Na Murkomen na Kindiki ili kutafuta suluhu. Nimekuambia kwamba William Ruto, the only language that he understands better ni maandamano. Unajua President Ruto amekuwa akisema kwamba oh, Raila Odinga alifariki. Sasa kipindi ambapo Raila Odinga alifariki hakuna mtu ambaye anaweza kaitisha maandamano. Wakenya sasa hivi wamejipanga bana. Gachagua hakuitisha haya maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea siku nzima. Haya maandamano yaliweza kuitishwa na matatu sector. There is no any politician mwenye aliweza kuitisha haya maandamano, licha kwamba umeweza kusikia Kindiki analalamika hapo. No any politician mwenye aliweza kuitisha maandamano. Wakenya peke yake walijipanga. In fact, hawa wanasiasa wote ni matajiri. Sisi ndio tunaumia. Hivyo Wakenya wakaweza kuitisha maandamano yao. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni jinsi ambavyo Murkomen anasema kwamba Wakenya wameweza kuandamana kwa sababu mtu ambaye yuko madarakani kama rais ni Mkalenjin. Haya mambo ya ukabila yataisha lini kipindi ambapo serikali inatunyanyasa? Tukijaribu kuuliza wanasema kwamba kwa sababu oh, rais ni Mkale ndio maana tunalalamika. So should we keep quiet kipindi ambapo serikali inatuumiza? You know, Murkomen has addressed the nation na kueleza maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea siku nzima. Sasa nimeona Murkomen anasema kwamba anashangaa mbona Wakenya wakuandamana kipindi ambapo utawala wa Uhuru Kenyatta ulifikisha mafuta 135 shillings, lakini kipindi ambapo William Ruto ameweza kufikisha mafuta 242 eti Wakenya wanaandamana. Yani sometimes unajua ninashangaa. What kind of reasoning is that? Is this the reasoning that Kenyans depend from our leaders? Yani Murkomen peke yake hawezi akaona difference between 242 ya William Ruto ambaye ameweza kuongeza mafuta imefika na Uhuru Kenyatta mwenye alifikisha 135. So Murkomen, according to his logical thinking, anaona kwamba 135 ya Uhuru Kenyatta ambaye aliweza kuongeza ikafika na William Ruto mwenye ameongeza imefika 242, 135 ya Uhuru Kenyatta ni kubwa kushinda 242. He is now questioning it, mbona matatu sekta yeye kuandamana kipindi cha Uhuru Kenyatta? Meaning anataka kutuambia kwamba matatu sekta ni ya Wakikuyu peke yake, si ndio?
The way the oil prices were being handled by the government. In fact, I see my clips are going round online because I was very firm that the government must do something. They cannot be just on standby. And I did it on the floor of the Senate. But you should give us credit that no life was lost during that time, during that agitation, that we never organized a protest. We never agitated for matatu sector to stop transport. In fact, I dare say that the leaders of matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? You should ask yourself, why did they not stop their vehicles just less than 4 years ago? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the streets? There must be something. There must be a certain level of profiling that applies to William Ruto that does not apply to President Uhuru Kenyatta. And your guess is as good as mine. If you will give us credit for those who were opposed to the administration that time, you must give us credit for using constitutional means.
Instead of Murkomen explaining why the fuel, electricity, transport and the food prices keep rising, he asks why Kenyans didn't protest when fuel Was at 135 during the Uhuru tenure. What kind of leadership answers economic pain with tribal politics and victimhood? Unajua, Murkomen anataka kutuambia eti kwamba Wakikuyu wanamchukia William Ruto kwa sababu William Ruto is not a Kikuyu. Iwapo utaweka akili yako vizuri uweze kusikiliza hiyo kanda ya Murkomen, Murkomen anataka kutuambia kwamba eti watu ambao wanaendesha matatu sekta ni Wakikuyu, eti hawakuandamana kipindi cha Uhuru kwa sababu Uhuru alikuwa ni mtoto wao, eti sasa hivi ndio wanaandamana eti kwamba William Ruto si mtoto wao. Let me tell you, ladies and gentlemen, Uhuru hakukuwa anawatesa wananchi the way William Ruto anawatesa. Uhuru alifikisha mafuta 135. Why is William Ruto oppressing Kenyans? Anaongeza mpaka mafuta. Kwa hivyo wanataka mafuta yafike 1000 ndio Wakenya waendelee, ndio yani wanataka mafuta yafike 1000 na Wakenya watulie, si ndio? Let me tell you. Sasa hivi penye imefika, Wakenya wamechanuka. Na Wakenya wamejua kwamba wao peke yao ndio wanaweza wakajitetea. Hakuna mwanasiasa mwenye anaweza akakuja awatetee. And that is the reason as to why Kenyans took to the streets to demand the lower fuel prices. Uliona Gachagua akiwa kwa street? Uliona mtoto wa Gachagua akiwa kwa street? Uliona mtoto wa Raila akiwa kwa street? Umeona mtoto wa Kalonzo akiwa kwa street? Ni sisi wa Kenya ambao tunateseka. Umeona mtoto wa Matiang'i akiwa kwa street? Hapana. Ni sisi wa Kenya ndio tumeingia kwa street kutaka bei ya mafuta iweze kushuka. So Murkomen yeye anataka, like now today wameweza kuongeza bei ya token by 4 shillings, kumaanisha 1000 ukienda kununua token utapata kwamba token ambazo unapokea ni kidogo kushinda zile ambazo ulikuwa unapokea kitambo. Alafu wanataka tutulie tusiongee, si ndio? Bana, Wakenya si wajinga. Murkomen yeye wacha pie kelele, but Wakenya si wajinga. Kenyans are angry because life is becoming unbearable. Kenyans are angry because life is unbearable in Ruto regime. Not because of tribe, not because William Ruto is a Kalenjin. No one is even interested in tribalism. Hata watu kutoka upande wa Rift Valley, Bomet, Kericho, they were protesting. Kenyans are angry not because of politics. It is because survival itself is getting harder every month. Kwani wanafikiri kwamba watatunyanyasa Wakenya tuweze kutulia? They must find a solution to reduce the fuel prices or else this protest is going to continue. Hata kana kwamba matatu sekta wataondoa maandamano yao. Sijui wazo lako ni lipi? Wakenya, shikilia hapo hapo. Whether you are in two term, whether you are in one term, shikilia hapo hapo. These politicians, they do take us for granted. What is your take?